Yes, hello, hello, e bwana, mambo vipi? Karibu sana kwenye channel hii Ismit Teacher Sharak kama kawaida. Leo tarehe 16 Januari ya mwaka 2024 tumepokea taarifa kwa umma kutoka Wizara ya Afya. Taarifa hiyo inasema kama ifuatavyo kuhusu kufutwa kwa matokeo ya mtihani wa usajili na leseni ya Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania kwa watahiniwa 1330 wa stashahada. Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania chini ya Wizara ya Afya lina jukumu la kusimamia taaluma za wauguzi na wakunga nchini kupitia Sheria ya Uuguzi na Ukunga ya mwaka 2010. Pamoja na majukumu mengine ya msingi, baraza limepewa jukumu la kusajili, kuorodhesha na kutoa leseni kwa wauguzi na wakunga wa ngazi zote kwa kuendesha mtihani ya usaili na leseni kwa mujibu wa kifungu cha 15A B cha Sheria ya Uuguzi na Ukunga ya mwaka 2010. Mnamo tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2023, baraza liliendesha mitihani ya usajili na leseni kwa wauguzi na wakunga 1434 wa ngazi zote. Watahiniwa wa astashahada walikuwa 44, stashahada walikuwa 1330, shahada walikuwa 60. Mtihani hii ilifanyika katika vituo vitatu katika mikoa ya Dar es Salaam, yani DUCE, Mwanza, Mwanza University pamoja na Dodoma, St. John University. Wizara ya Afya ilipata taarifa za kuvuja kwa mitihani na kuchukua hatua za haraka kushirikiana na vyombo vya usalama kufanya uchunguzi ambapo ilithibitika kuwa ni ukweli mitihani ilivuja na kusambaa kwa watahiniwa wa stashahada. Mtuhumiwa aliyehusika katika uvujaji wa mitihani huu tayari amebainika na kusimamishwa kazi, huku taratibu za kinidhamu na kisheria zinaendelea kutekelezwa. Wizara inautangazia umma kuwa matokeo yote ya mtihani wa usajili na leseni wa wauguzi na wakunga kwa watahiniwa wa stashahada yamefutwa kwa mujibu wa Sheria ya Uuguzi na Ukunga ya mwaka 2010, Kanuni ya Mafunzo ya mwaka 2010 kifungu cha 22 namba 3. Hatua hizi zimechukuliwa kwa lengo la kuhakikisha baraza linathibitisha wataalam wenye sifa stahiki kulingana na taaluma zao, kutoa huduma bora za matibabu kwa wagonjwa pamoja na kuzingatia usalama wa mteja anayetegemewa kupata huduma za uuguzi na ukunga. Hii ni kwa mujibu wa Sheria ya Uuguzi na Ukunga ya mwaka 2010 ambalo ndilo jukumu kubwa la baraza. Watahiniwa watapewa nafasi ya kufanya mtihani mwingine bila malipo yeyote na watahitajika kujisajili tena. Mtihani utafanyika tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2024 Dodoma. Taarifa zaidi kuhusu kurudia kwa mtihani huu zitatolewa na baraza. Hivyo watahiniwa wote wanatakiwa kujiandaa na mtihani huo kwa kufuata taratibu, kanuni na sheria. Kwa upande wa watahiniwa wa ngazi za astashahada na shahada, matokeo tayari yametoka na watahiniwa wamepata matokeo yao. Tangazo hili limetolewa na Egbert Kayombo, kaimu wa kitengo cha mawasiliano serikalini. Hivyo patapo taarifa hii mjulishe na mwenzio, huenda akawepo ambaye inamhusu moja kwa moja ama inamhusu kwa namna moja ama nyingine. It's me Teacher Sharak, endelea kusubscribe channel hii ili tuwe pamoja katika video zijazo. Chao.